Nikifikiria kule ambako tunaelekea wanadamu, hii ni sawa na kuifananisha Sodoma na Gomora ya kipindi kile ambacho Mungu aliweza kuichoma kwa moto. Nikiwaza juu ya tukio hili ambalo limeweza kutokea baada ya wasafiri kwenye ndege, yani watu wanasafiri kwenye ndege baada ya kuwafuma watu wakifanya mapenzi waliokuwa wamekaa nyuma ya siti yao. Hebu fikiria mwana wa Mungu, watu wako kwenye ndege wanapata ujasiri wapi wa kufanya mapenzi ndani ya ndege ambayo imebeba mamia ya watu? Wakati safari inaendelea, abiria wengine wanasikia ile minong'ono ama ile mihemko ya kimapenzi, wanageuka nyuma na kuona hawa watu wanafanya mapenzi kwenye ndege. Mwana Mungu, hii dunia inaelekea mwisho. Hii dunia inapita. Ni heri ukaamua kuyatoa maisha yako kwa Bwana Yesu. Sasa fikiria kama leo hii watu wanafikia stage ya kufanya mapenzi kwenye ndege. Kwenye ndege ambako maelfu ya watu wapo. Sasa baada ya watu kuwaona wakifanya mapenzi wakiwa na hisia zao, wao walichokifanya ni kuwarekodi, kuchukua picha na hizi picha kuzipublish ili dunia ione. Mwana Mungu, ninaongea kwa uchungu sana. Ninajua pengine kuna wazazi ambao pia wana tabia kama hizi. Yamkini kabisa hata wewe una tabia ambazo mbele za Mungu sio tabia zilizo njema. Nikusihi, ebu achana na swala kama hili. Ni aibu, na ndio maana hata vyombo vya usafiri vinapata ajali. Kumbe huko juu watu wanaruka, lakini kuna watu wengine wanafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Inawezekana vipi kwa akili ya kawaida kufanya mapenzi katika ndege? Kufanya mapenzi katika ndege. Yaani ndege iko inaendelea na safari zake, watu wako ndani ya ndege, wengine wanakwenda kusalimia ndugu zao, wengine wanakwenda kwenye biashara, alafu hawa pasipo, sijui ni mke na mume, sijui wamekutana tu ndani ya ndege na wakafikia kufanya tendo hili la aibu kabisa, kama jinsi ambavyo picha hizo unaziona. Mwana Mungu, ni kusiomba sana sana, dunia iko ukingoni. Watu wanafanya mapenzi sasa kama mbwa. Watu wanafanya mapenzi bila kumhofia Mungu. Watu wanafanya vitu vya ovyo ovyo, vya ovyo ovyo ambavyo havimpendezi Mungu. Ni wasi pia viongozi wa serikali, rais wetu John Pombe Magufuli, endelea kusimamia maadili ya taifa letu la Tanzania. Mungu amekuchagua, amekuweka hapo. Endelea kusimamia taifa la Tanzania, kwa sababu pia hata katika nchi yetu tunaona hivi vitu vipo. Ukizunguka usiku unakuta watu wanajiuza. Hii pia inapelekea kuharibu maadili yetu ya Tanzania, maadili yetu kwa ajili ya taifa la kesho. Wana wa Mungu, tuombe sana. Dunia iko ukingoni. Watu wanafanya mapenzi bila kuona haya.